Ngozi nyeupe, mimi si black, mimi white man. Kiswahili na kijua fresh, hamna hata noma man, napiga mishemishe kama kawa ina bongo la muziki mwanzo mwisho tena kutoka kitambo. Mimi unstone boy, you know rude boy style, naendesha baisikeli kila kona bila tairi, viatu vyangu vinatembea mbali kila Friday, mademo na masela wananisalimia Irie.
Kama unamfahamu msanii wa muziki wa kizazi kipya Mzungu Kichaa katika game, basi hivi sasa kuna mzungu mwingine anaitwa Lawrence Herman aka Badawi Poa ambaye ameibuka nchini Tanzania kuwashika mashabiki wa miondoko hiyo, ambapo licha ya kufokafoka jamaa anafanya pia miondoko ya reggae. Badawi Poa mzaliwa nchini Ujerumani ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliye chini ya lebo ya Kamaka Records aongea na E-Newz kuhusu track yake mpya aliyobatiza jina la Shika Bomba aliyo release kupitia Power Jams ya East Africa Radio, ambapo pia anatarajia kutoa kichupa cha wimbo huo Jumamosi hii. Tumsikilize mtasha huyu anavyofunguka ndani ya E-Newz kama ifuatavyo.
Mimi naitwa Badawi Poa, mimi Mjerumani. Mimi nimekuja hapa mwezi wa 10. Kwa hiyo na miezi 8 sasa. Nilikuwa nasoma pale UDSM, soma mambo ya sanaa, politics kidogo, sociology kidogo, au sio? Nimetoa ngoma mpya inaitwa Shika Bomba. Inahusu kushika bomba kwenye daladala. Kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa naishi hapa Bongo kwa miezi 8, nimeshika sana bomba bwana. Alafu nikawa hiyo shika bomba kweli noma bwana, yani inachosha, au sio? Kwa hiyo nikatoa ngoma inaitwa Shika Bomba, inaenda shika bomba, au sio? Mimi muziki wangu naitunga mwenyewe, au sio? Naandika mistari na kaa na washikaji, labda tunawaza, tunasema hapa labda tufanye hivi hivi hivi. Nilikuwa Ujerumani, nilikuwa na ile compilation Mr. Suma's Bongo Flava, na mle ndani nilikuwa nawasikia wa superstars hawa kina nani, Professor J, pia nilikuwa namsikia sana Nikimbishi, Lady Jaydee, ndio. Step yangu ya pili hapa kuisambaza, au si kutoa video, tunatoa Jumamosi na kujulikana kidogo hapa Tanzania, kupata shows mbalimbali, au sio ku spread ujumbe. Pia kuingia studio, mashairi ni mengi sana kichwani hapa, au sio kutoa nyimbo zingine, ndio.
Badawi Poa amewafagilia sana wasanii mbalimbali nchini na ameelezea pia nia yake ya kufanya kazi na Lady Jaydee aka Anaconda. Lakini anamzungumziaje diva huyu maarufu wa muziki Afrika Mashariki?
Namkubali pia kwa sababu nimefika pale nyumbani lounge, naona anajipanga hata na mambo mengine zaidi ya muziki. Kazi lazima una biashara nyingi nyingi kidogo, au sio? Ili uishi kwenye maisha.
Kutoka katika orodha ya wasanii ambao wanawania tuzo za BET kwa mwaka huu ambayo ndio kwanza imetoka, wasanii wa Uganda Radio pamoja na Weasel wameweza kushine kutokana na kutokeleza katika listi hii wakiwa ni wasanii wa pekee ambao wataiwakilisha Afrika Mashariki. Wasanii hawa wanatokea katika kipengele cha msanii bora kimataifa kutoka Afrika, ambao pia ndani yake kuna wakali wengine kama vile Two Face Idibia kutoka Nigeria, vivyo kuna Toya Delazy na Donald kutoka Afrika Kusini, vivyo kuna Ice Prince wa Nigeria na kuna kundi la R2Bees wa Ghana pamoja na East Africa Finest wenyewe Radio pamoja na Weasel. Kipengele hiki kinatarajiwa kuwa na ushindani wa kutosha mwaka huu, hasa ikizingatiwa kuwa wakali wote ambao wamefanikiwa kuingia wanafanya poa sana katika industry ya muziki Afrika na duniani kwa ujumla. Ama kweli leo ni pongezi, chezea Mowzey Radio na Weasel TV wewe. Congratulations you guys, you keep it up man. Wakilisha BET man. One love. Hey, yo, yo, kama kawaida basi unaangalia hii ni ndani ya East Africa TV, niko na mchizi hapa. Shika bomba.
Shika bomba, shika bomba, kila siku tuna shika bomba ya shika bomba, tuna shika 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 bomba.
We chezea Nyalifa wewe. Big up brother.
Big up man, big up sana.
Wewe chezea Nyalifa wewe, utarara nje.
Hey.
Yeah, unaangalia East Africa TV, your number one news channel. It's me Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa Wayer. Mimi nafurahi sana bwana, washabiki kibao ambao tuma picha zao wanatoa ishara ya 5. Kwa kweli nafurahi na hapa big up sana. Mimi kila siku napongeza, mnapendeza, mnavutia na matabasamu yenu yananiua. Okay, katika video ya 5 yetu mtucheck kwa siku ya leo. Come on you guys, I love you all and keep it real on EATV.